Samuel Kinyanjui ambaye ni mkurugenzi wa AHF Kenya. Niko naye Vera Awuor ambaye ni balozi wa vita dhidi ya ugonjwa wa ukimwi na vilevile magonjwa ya zinaa, na vilevile mtazamaji, niko naye Victor Ongeri, ni afisa tabibu ambaye ni afisa tabibu kutoka The Karen Hospital. Naarifiwa tukimbie katika kaunti ya Kiambu tusikilize hisia za wakaazi kutoka eneo hilo.
Ya leo ikiwa ni makumbusho na kusherekea International World AIDS Day, niseme ya kwamba idara zile ambazo ni husika ambazo zinafaa kuchangia katika campaign, niseme zimelala katika kazi. Sababu ile ninasema wamelala kwa sababu maambukizi mapya yanazidi kuongezeka kila siku tunapoamka asubuhi, the percent rate it's going higher. Na kwa hivyo mimi nitasema wanafaa kuamka, na siku ya leo tunasherehekea tukiwakumbusha wamekuwa wazembe kazini, waamke ili tuweze kuchapa hizi campaign kwa pamoja, tuweze kuona tumepunguza the new rates of infection.
Kwa majina yangu naitwa Peter Kinyanjui. Najuli kabisa, na ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu karne hii ya 21 na kwanza kabisa mwaka huu wa 2025 jamii inazidi pia kuwanyanyapaa wale ambao wako na ugonjwa wa ukimwi, na ndiposa tunaona hata familia ambazo zinafaa kuwapa inafaa kuonyesha upendo kwa wale ambao wameathiriwa na ukimwi zinakuwa katika mstari wa kwanza kuweza kuongoza ile hali ya kuwa stigmatize, na hiyo inafanya hata watu wengi wasiweze kujitokeza na wasiweze hata kujua status yao.
Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba wametenga fedha ambazo zitaweza kuwekezwa katika Ministry ya Health, na sana sana ningeomba tuweze kuwa na kamati maalum katika sub county na katika county ambazo zitashughulikia swala hili la HIV and AIDS. Pia ningeweza kusema in the Ministry of Education tuweze kuwa na hii topic ya HIV and AIDS iweze kufunzwa kule mashuleni kuanzia hata ikiwezekana tuanzie hata kama ni grade 1, maanake new rates zinaanzia pale kwa watoto pia kwa vijana. Na pia niseme ya kwamba distribution ya condoms inafaa ifanyike kila mahali in all public areas, kwa virabu kote, hata mashuleni ziweze kuwekwa pale na liwekwe wazi, na serikali ichukue hiyo jukumu. Vile wanachukua, naona wanapeana maharagwe, wanapeana mchele na kila kitu, wachukue hiyo tu pia jukumu, waweze kusupply condom kwa wingi, ili angalau tuone vijana wetu ambao hawezi abstain, hawezi kuwa waaminifu kwa wapendwa wao, at least wapate. Maanake ukiingia pale katika virabu, ingia katika mashule, tuna upungufu wa condoms.
Kwa majina ni Wanjiru Mugai kutoka Limuru. Ni kweli kabisa watu walizoea kukaa na wale ambao walizoea kukaa na ugonjwa, wengine hawapimwi, wengine wamesahau. Like vile corona ilikuja na ikaisha, tukazoea sasa, watu wamezoea kuishi na huu ugonjwa, na wengine kuna wale bado wako na stigma. Tunafanya hii campaign leo kuweza kutilia mkazo ili watu waweze kujua bado ukimwi uko na watu wanahitaji kupimwa na kujikinga vile vile. Asanteni.
Jina langu ni Wangare Waweru, na vijana wetu kwa hakika ningependa kusema ni personal initiative. Mwanzo kabisa ni sababu abstinence ndio kitu ya kwanza kabisa. Mtu akae bila mpenzi wake mpaka wakati atakuwa ameamua kabisa kabisa. Ikishindikana, akipata huyo mpenzi wake atulie, wakuwe ni mmoja peke yake. Ikishindikana kabisa kabisa, kuna condoms ambazo zinafaa kutumika na ni mipira ambayo inazuilia si ukimwi peke yake, lakini maradhi mengine ambayo yanasababishwa na ngono na kupatana kimwili. Kupata ukimwi si kumaanisha maisha imefika mwisho, ni kwa sababu bado kuna hope, kuna kuendelea. Ni sababu tuna vituo vyetu vya afya ambavyo vina madawa, vina mipira, vina everything that is supposed to be there ya kuelekeza mtu katika kuongeza miaka yake ambayo Mungu amembarikia.
Kwa majina naitwa Kibuthu Muraya. Juu kuna chanjo inatokea ukimwi, wa negotiate na wale wako nayo, kama tu venye tuliona wakati wa COVID, wakinegotiate na wale walikuwa na vaccines ya COVID, pia ya ukimwi pia wa negotiate. Wakinegotiate watu wakuja wapewe, at least wakuwe stable. Pia nataka kuhimiza wenye wako na ugonjwa wa ukimwi wasisahau kutembelea vituo vya afya, pia wapewe madawa ya kupunguza makali ya ugonjwa wa ukimwi. Pia wakishapewa wasidhani hiyo ndio mwisho yake. Kama hujapata mtoto unaweza pata mtoto na atazaliwa akiwa hana ukimwi, virusi vya ukimwi.
Ukilingana na mashauri unayopewa na hospitali ama kituo chochote cha afya.
Na mtazamaji, ni washikadau na vilevile wakazi kutoka kaunti ya Kiambu, video ambayo imetayarishwa na mwandishi wetu wa habari Ephantus Githua. Na mtazamaji.